Sikia hiyo Kanouté, kuna mpira aliupiga kwa kichwa dakika ya 6, Djigui Diarra akakataa.
Wamecheza pamoja, lakini kwenye timu ya taifa ile ya kwenye Juve, lakini Eagles yupo
Ndio nimesikia hapo, nikasema hawa wanajuana vizuri, wanajuana vizuri Kanouté na Djigui Diarra wanajuana vizuri hawa wana hiyo ni issue ambayo ilikuja tu automatic. Kanouté kacheza Stade Malien. Stade Malien wenyewe wanajiita Les Stadiens, ila la utani.
wake ishara
Stade Malien kacheza Sadio Kanouté, Stade Malien kacheza Djigui Diarra. Djigui Diarra ndo alikuwa captain wa Stade Malien.
mechi mbili za mwisho
Of course ndo timu ambayo imemkuza. Yaani amekulia pale pale tangu youth mpaka senior team.
wa kwanza tena ule
Kacheza na Kanouté kwenye hiyo timu, na mara ya mwisho wanaondoka walikuwa wamebeba ubingwa wa ligi kuu ya Mali. Walibeba ubingwa wa Mali wakawa wameondoka. Kwa hiyo ilivyokuja ile shot ile, yule Kanouté kapeleka kichwa fu Diarra akakataa. Nikakumbuka nikasema no, Stade Malien hili hao wamecheza Stade Malien na huyu Kanouté anataka kumfunga nahodha wake.
hakika
Nahodha wake nani? Djigui Diarra.
zaidi katika kipindi hiki mpaka wakati huu
Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo mimi na enjoy kusema kweli. Na enjoy kuna stories, match stories, yani mechi inaendelea alafu kuna stories za kutosha unaziona.
kapteni wake wa zamani kwenye kikosi cha Stade Malien.
Unaona kuna story kwamba huyu na huyu wamecheza pamoja eneo fulani. Miongoni mwa mambo matatu ambayo yalinifurahisha, of course nilikuwa nimeenjoy, ilikuwa ni hilo la Kanouté na Djigui Diarra kucheza Stade Malien. Yeah. Afu jingine ilikuwa ni Joseph GUEDE. Joseph GUEDE wakati anafunga lile goli lake aliturn kushoto, kapokea mpira hivi akaturn kushoto alafu akafunga.
Ukizingatia
Kwenye lile goli miongoni mwa maelezo ambayo nilizungumza nilisema
Mutambala maanake Kilingala
hawa wamecheza timu moja, ili nikakumbuka kwamba hawa wamecheza AS FAR Rabat.
katika hatua ya robo fainali mara nyingi alitoa
Umeona? Wamecheza. Wewe Alifa nikaushie kwanza. Habari za Mazembe weka kwanza pembeni.
yaliyosalia, lakini
Mazembe kufanya nini? Hapo tunazungumzia Simba na Yanga kwanza.
moja la Dar es Salaam mamiamba ndio
Kwa hiyo nikakumbuka GUEDE kacheza na Ayubu Lakred. Nakumbuka AS FAR Rabat yao ilikuwa na GUEDE, ilikuwa na Ayubu Lakred, ilikuwa na Yannick Bangala na wachezaji wengine. Lakini kwa haraka ilikuwa nimewakumbuka hao. Nikasema pale. Story nyingine ambayo nilikuwa nimeipenda kwenye hiyo mechi ilikuwa ni story ya nani? Story ambayo nimeipenda ilikuwa kuna shot, kuna picha moja ilikuja Henock Inonga na Fabrice Ngoma Luamba wako benchi hivyo wamenyanyuka hivi kama anataka kama kuna kitu wamekiona wanataka kufanya kitu.
mwaka kwanza kwa wekundu wa Msimbazi diba za
Ile pale nikasema wale nikakumbuka kitu, nikakumbuka hao wote wamecheza dabi ya Kinshasa kati ya Vita Club, Fabrice Ngoma Luamba akacheza Vita Club, alafu Henock Inonga akacheza DCMP, ile DCMP ya moto, Vita ya moto. Wakati huo hiyo nazungumzia 2010 na kumi na, kwa sababu Ngoma ametangulia kuwa star kabla ya Henock. Ngoma katoka Vita Club mwaka 2019. Ametoka Vita ameenda Raja Casablanca. 2018 anacheza finali na Raja, wanapoteza ubingwa wa Confederation. 2019 anaenda Raja, wanacheza finali akiwa yuko Raja. Kumbukumbu zimetoka hapo, lakini alitoka Vita Club akawa ameenda Raja. Vita ya moto ile, vita ya Nelson Lukong yuko langoni, yule golikipa Mkameruni. Wana Glody Ngonda Muzinga. Hapo Lomalisa Mutambala ameshaondoka, ndo Glody Ngonda ameenda kuchukua nafasi yake. Alafu kuna Juma Shabani pembeni. Kuna Nelson Munganga katikati, kuna Bopuli Bompunga anacheza kama center half. Alafu kwenye midfield pale wana Jeremia Mumbele alikuwa hapati nafasi.
Anacheza Fabrice Ngoma Luamba, alafu juu yake Francis Kazadi Kasengu, Jezi Moloko Tukapel, Mukoko Tonombe anacheza. Of course Mukoko alikuwa apata nafasi ya kutosha.
Mshambuliaji ambaye
Jean Marc Makusu Mundele anacheza kama mshambuliaji wa mwisho kule juu, vita ya maana. Alafu huyu anacheza DSMP, alikuwa na partner Henock Inonga, alikuwa anacheza na Ikoko Iyembe ambaye kwa sasa yupo kwenye kikosi cha Saint Lualo Popo ya Lubumbashi, walikuwa na partner hivi. Alafu striker wao kule juu alikuwa anaitwa Vini Bongonga. Vini Bongonga ndo alikuwa striker, baadaye alienda Al Hilal, sasa hivi yuko Club Africain, ni striker wa Club Africain. Sijui kama ameshaondoka, labda aondoke kwenye dirisha hili dogo, lakini striker Club Africain huyo bwana Vini Bongonga.
kutokana na
Muona bwana, hiyo DSMP ya moto hiyo. Henock yuko pale, wanafika group stage 2019 na 20. Na Henock Inonga msimu huu anakuwa beki bora wa ligi kuu ya DRC. Max Nzengeli anakuwa MVP. Ndio hiyo ilikuwa. Kwa hiyo ilivyokuja ile picha yao nikakumbuka kwamba hao wamepita.
madhambi ameyafanya Nzengeli, nahodha wa zamani wa AS Maniema Union.
Haya. Umesikia? Max Nzengeli nahodha wa zamani wa AS Manyema Union. Sasa Union ni Union, yani AS Manyema inaitwa AS Manyema Union, ni umoja wa jimbo la Manyema, sababu inatokea katika jimbo la Manyema katika mji wa Kindu. Kindu jimbo la Manyema linapatikana Eastern Central mwa DRC. Sasa Max Nzengeli, jana usiku nilikuwa naongea na general manager wa AS Vita, ile vita ya moto hiyo, vita ya 2014, 15, 16, 17, general manager wao alikuwa anaitwa Manager Salum. Nilikuwa naongea naye jana usiku, tumepiga sana story. Akaniambia Max Nzengeli na Tuisila Kisinda wamewachukua katika akademi yao, wana akademi yao iko Kinshasa inaitwa Pesheska. Kwa walimchukua Max kule, walimchukua Tuisila kule, wakawaleta Manyema. Baadaye Tuisila akatangulia kuondoka akaenda Vita Club. Vita Club na Manyema ni baba mmoja mama mmoja. Vita Club na Manyema ziko tatu. Vita Club, Manyema na Dauphin Noir. Baba mmoja, mama mmoja. Mmoja yuko Kinshasa, mmoja yuko Kindu, mmoja yuko Goma. Kwa hiyo walimchukua Pesheska wakamleta Manyema. Baadaye akaja kuwa nahodha, akafanya vizuri, Max akawa MVP, at the moment yuko hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa lines ambazo nilikuwa nimezienjoy kupita nazo, kwa sababu sio vitu vya kuandika, ni vitu ambavyo vipo tu, yaani kuna vitu vipo tu vinakuaga tu, Mungu mwenyewe. Kitu kingine ambacho nimekitibu, watu walikuwa pengine watu wengi walikuwa wafahamu, ilikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Hakuna mtu ambaye anafahamu kama Kibu alisajiliwa na Mtibwa wakati yuko Mbeya City, akaenda Mtibwa Sugar, ila hakuwahi kucheza. Alikaa pale kama wiki mbili hivi, hakuwahi kucheza mechi hata moja. Simba wakaja wakaenda Mbeya City, wakaambiwa tayari kaenda Mtibwa, wakaenda kumchukua Mtibwa, akaenda Unyamani.
Hakika ni mara ya pili,
Laini nyingine ambayo ilikuwa imenivutia katika mechi hii,
moja ilipokwa kifea kiungwana, ya pili ikapokwa kwa kufanyiwa madhambi,
laini nyingine ambayo imenivutia ilikuwa ni ya
ila ikashindikana.
Miquissone na Fred Michael.
Bado dakika
Wakati wanaingia kuna shoti ilikuja, wako benchi hivyo wamesimama.
kocha anaangalia nini ambacho atamjibu alichokionyesha kwenye
Nikasema hao wote wanazungumza Kireno. Fred Michael amekaa Msumbiji, amekaa Angola. Angola na Msumbiji ni Lusophone countries, mataifa yanayozungumza lugha ya Kireno. Kwa hiyo hao wote wamekaa katika hayo mataifa. Huyu Miquissone ndo Mreno kabisa. Mimi anaozungumza Kireno kwa sababu ni Mzambiki. Huyu mmoja kacheza tu, kacheza Ureno, kacheza Mozambiki, Huila, kacheza na Angola. Wakati anaingia nikatoa kumbukumbu yake ya kwamba this season katika dirisha la nusu la msimu huu kule Zambia aliondoka akiwa ndo kinara wa mabao 14. Anafuatiwa nyuma yake na Andrew Phiri. Andrew Phiri striker wa maana sana, nilimpost hapa juzi kati. Andrew Phiri ndo anafuata kwa mabao. Haya. Baada ya hapo wakati Miquissone anaingia, niliamua kuisisitizia hii kwa sababu kuna siku nilisema watu wakawa wamenitumia message nyingi sana, nauliza hivi Miquissone kacheza Mamelodi Sundowns. Alipoingia Miquissone Nikasema of course Mickson kenda Mamelodi hakupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini alikuwa miongoni mwa reserve. Nikasema nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns ya Pretoria, Afrika Kusini.
4-2 mpaka sasa
Shanifahamu eh? Kwa hiyo of course watu wengi walikuwa hawajui, baadhi ya watu, sio wengi, wachache walikuwa hawafahamu kama Miquissone kacheza wapi Mamelodi Sundowns, lakini ilikuwa ni line nzuri.
kuu ya soka kwa ya mashabiki wa kandanda.
Miquissone aliingia uwanjani.